Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako kipendacho Taratibu za Wahudumu, kipindi kinachokueleza mengi kuhusu taratibu za wahudumu, jinsi wanavyoweza kufanya ili wakaweze kufanikiwa. Kipindi hiki anayekuletea ni Mchungaji Gideon Mudenyo kutoka hapa Blessed International Fellowship mjini Eldoret. Pamoja nami tuna waimbaji bendi kutoka kwenye Blessed International Fellowship pamoja na askofu Mchungaji Julius Atsango pamoja na Abigail, mkufunzi wa chuo kikuu, ambao wako pamoja nami leo hii. Karibu sana kwenye kipindi hiki. Kwa hivyo kwa haraka na kwa wepesi, wacha tukaweze kuwajua walio pamoja nasi kwenye bendi. Kwenye drum pale tuambie jina lako.
Naitwa David Kimani. Naitwa Nathan Opondo.
Kwenye bass pale,
Naitwa Samuel Sana.
fundi wa mitambo.
Naitwa Sami Akunda.
Naitwa Bridget Malenya.
Naitwa Lavenda Achieng.
Naitwa Laura Rono.
Naitwa Jane Wendy.
Karibuni sana. Hii ndiyo bendi tulionayo kwenye studio leo hii, na kabla hatujamaliza tutakuwa na muda ambapo watatupatia nyimbo kadhaa kwa sababu ya utukufu wa jina la Mungu. Na leo hii tunajiuliza ni jinsi gani mhudumu katika huduma anavyoweza kufanikiwa, na tutazungumzia hasa ule msukumo unaoweza kuwafanya wahudumu wakaweze kutumika. Wahudumu, nini kinawasukuma sana ili wakaweze kumtumikia Mungu? Na kwa muda nitawajulisha wageni wangu walio pamoja nami kwenye studio, nikianza pamoja naye Abigail, akaweza kutuambia majina yake, anafanya wapi kazi na nini kinamsukuma saa ili akaweze kumtumikia Mungu katika majira haya. Karibu.
Asante mchungaji, Bishop wetu. Kwa majina naitwa Abigail Kutwa. Mimi ni mtafiti, kwa Kiingereza ni researcher wa social sciences, na pia ni mkufunzi katika chuo kikuu cha Kaimosi College University. Asante.
Nini kinakusukuma sana kumtumikia Mungu licha kwamba una kazi nyingi hivi?
Kile ambacho kinanitia motisha ya kumtumikia Mungu ni utambulizi ya kwamba kwanza ya kwamba mimi nimeokoka na nampenda Bwana Yesu, najua kule ambako alinitoa. Cha pili ni hakuna huduma yoyote naweza kumpa Mungu ila kumtumikia. Nachukua kutumika katika kazi ya Mungu kama nafasi ya kumwabudu, kwa sababu hiyo tu ndio jambo ambalo kama mwanadamu naweza mfanyia Mungu. Siwezi mlipa, siwezi mfanyia chochote, lakini naweza tumika katika huduma yake.
Kando na kazi ambayo unaifanya kuajiriwa ili kupata mapato yako, katika nyumba ya Mungu unafanya kazi gani?
Katika nyumba ya Mungu nahusika na ukuaji wa vijana, vijana ambao wako colleges na university. Ninatumika sana katika mentorship programs, na pia natumika katika kazi zingine zozote ambazo zinatokea pamoja na uombezi kanisani.
Unapozungumza mentorship program unamaanisha nini?
Namaanisha uelekezi wa vijana, hasa jinsi wanavyoweza kuishi maisha yao ya ujana wakiwa college, wakiendelea kumtumikia Mungu, kwa sababu tukiangalia utafiti mwingi vijana hawapotei wakiwa kiwango cha chini, kile ambacho tunasema Sunday school, lakini wanapofika kiwango cha kuingia vyuo vikuu na taasisi zozote zile ambazo zinachukua wanafunzi wakishamaliza shule yao ya sekondari, wanakosa mwelekeo, na wakati mwingi wanakuwa na muda mwingi wa kufanya mambo yeyote ambayo wanapaswa kufanya. So wanahitaji mwelekezo ya kwamba maisha hayo ndiyo yana freedom, lakini how to balance everything.
na ku come out successful.
Asante sana. Tuna askofu mkuu wa kanisa la Cornerstone Assembly, Askofu Julius Atsango. Askofu, umekuwa mwalimu kwa miaka nyingi. Nini kinakufanya uache kufundisha uende uihubiri Injili?
Kwanza nitasema nimeokoka, nimempea Yesu maisha yangu kama mwokozi wa maisha yangu. Hilo likiwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili kuhusiana na swala ambalo umeniuliza, niliweza kufundisha katika shule za kawaida, secular schools, kwa miaka 20. Baada ya miaka 20 ndio nikasikia msukumo wa kwenda kumfanyia Mungu kazi kwa sababu ya mambo matatu. One, kitu cha kwanza nilipata mwito wa kwenda kutumika kikamilifu kwa kazi ya Mungu. Alafu kitu cha pili, kuna ile msukumo ama ile kitu kinanichochea, tunaita kwa Kiingereza passion. Passion ndio ilinifanya nikaondoka kabisa kwenda sababu niliona kuna need, kuna haja ya kufikia mioyo ili waweze kujua ukweli na kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Alafu number 3, sorry. Jambo la tatu, kuna ile tunaita maono. Maono, Mungu alinionyesha anakunipea ile kujua ya kwamba ninaweza kuwa wa baraka kwa wengi, kwa kuwasaidia, kuwakuza katika neema, katika mafundisho, kuwathibitisha katika mwito wao, kwa sababu watu wengi wameokoka ndio, lakini hawana mtu wa kuwaelekeza na kuwathibitisha katika njia za Mungu ili wamtendee kazi.
Asante Askofu Julius. Umetuambia kwamba uliupokea mwito, ukapata msukumo na ukapata maono yakakuelekeza kuiacha kazi ya kuwafundisha wanafunzi ili uje ukaweze kumtumikia Mungu kwa muda wote. Tutakaporejelea utatuambia zaidi kuhusu mwito, msukumo na maono. Na tutakaporejea pia, dada yetu Abigail atatuambia jinsi gani vijana wanapotea, anawapata kwa njia gani na anawasaidia kwa njia gani ili wakaweze kufuata malengo. Kwa hivyo baada ya kusikiza wimbo huu tutarudi tena ili tukaweze kuendelea na mambo haya ambayo wageni wetu kwenye studio wanatuelezea. Kwa hivyo mtazamaji, barikiwa kwa wimbo huu na bendi yetu, alafu baadaye tutarudi kuendelea kwa jambo hili la msukumo na jambo hili la kumtumikia Mungu.
Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 tunakuimbia. Yahweh, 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 tunakutukuza.
Sana, asante sana. Natumai unabarikiwa na kipindi hiki, taratibu za wahudumu. Yeye aliyetuongoza katika nyimbo hizi, nini kinakusukuma kumwimbia Mungu?
Kinachonisukuma kumwimbia Mungu ni kuwa kwanza aliniokoa akanitoa katika dhambi.
Unapokumbuka tu amekutoa katika dhambi, unamwimbia Mungu.
Ndio. Kisha nina usukumo ndani yangu, kile ambacho kinaitwa passion, na nimetambua kuwa nimepewa kipawa cha kuimba.
Nini kingine?
Hivyo sasa sina popote pa kudirect kipawa changu ila kwa yeye aliyenipea kipawa hicho.
Una msukumo, una kipawa na hauna mahali pa kuelekeza kipawa, ni hapa tu.
Ndio.
Nashukuru, asante sana. Turejelee kwako Askofu Julius. Ili ukaweze kufanikiwa kama mhudumu, inakubidi uwe na mwito. Huu mwito unaupata namna gani?
Kitu cha kwanza ni kwamba kila mtu ambaye Mungu amekuita katika huduma ama utumishi, lazima pia umedhihirisha ya kwamba hata katika maisha ya kawaida una bidii, kwa sababu mwito unahitaji uwe na bidii. Just like vile tunasema katika hali ya kawaida, unapata ya kwamba watu wote Mungu aliita. Hata ukiangalia katika Biblia Agano la Kale, utapata ya kwamba watu wote Mungu aliwaita, kina Musa, kina Daudi, kina ukichukua watu kama kina Sauli, walikuwa wanafanya kitu. Mungu aliwapata wakifanya kitu, kina Nabii Elisha.
Ngoja mchungaji, unamaanisha kwamba kama hufanyi kitu hauwezi ukapata mwito?
Yes. Simaanishi hivyo, lakini niseme hivi ya kwamba lazima uweze kudhihirisha una bidii. Hata Sauli alikuwa na bidii ya kuhangaisha na kuwatesa Wakristo.
Bidii ni ya muhimu sana katika mwito.
Yes, kwa sababu hii kazi inawezi kutumika katika mwito wa utumishi wa kazi ya Mungu kama wewe ni aina ya mtu mwenye hauna bidii, una uzembe. Hii kazi haihitaji wazembe, lazima uwe na bidii ili utumike katika mwito huu.
Hii kazi haihitaji wazembe. Unamaanisha ndio maana Yesu aliangalia wanaofanya kazi pekee yao akawaita. Akapata wavuvi akawaambia kuja. Akapata watoza ushuru akawaambia njoo nifuate.
Ndio.
Hakuchukua yeyote yule tu.
Nasema hivi kwa sababu Mchungaji Gideon, ni kwamba kuna watu wengi wanafikiria kazi ya Mungu ni ile ambayo kama huna chochote cha kufanya,
Eti kwamba tunamtumikia Mungu kwa sababu hatuna kazi nyingine.
hauna kitu kingine cha kufanya. Kwa hivyo hata Yesu alipotaka kuita wale thenashara, alipata watu ambao wanafanya kazi, wako na bidii, wana ujuzi fulani katika hali ya kawaida, ndio akasema njooni niwafanye kuwa watumishi wangu. Kwa hivyo mwito ndio mwito huko, lakini Mungu pia anataka watu ambao waliitika hiyo SM, yani ile nguvu zile walikuwa wanatumika nazo watatumika pia katika hali ya kufanyia Mungu kazi.
Huo ni ufunuo mzuri mchungaji. Huo ni ufunuo kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa kazi.
Ndio
Na anapokuita hakuiti kukaa, anakuitia kazi. Kwa hivyo huduma ni kazi.
ni kazi.
Alafu msukumo nao unakuja namna gani?
Sasa unajua kuna ile kitu ambacho kinakuchochea, kinakusukuma. Wakati hata unajisikia mwili hutaki, unajisikia kama hutaki kuamuka. Kuna ile kitu passion ndio inakufanya unasikia uamuke tena, kwa sababu shauku, yes, shauku ndio neno basi.
Ile shauku.
Kuna watu, unajua kuna hali mingi na matatizo, changamoto katika utumishi, na hizi changamoto za katika utumishi zinaweza sababisha uwe ukufe moyo ama usikie kwamba uhitaji kutumika tena. Lakini ukiwa na ile msukumo na uwe na ile shauku, ndio inafanya hata kama mambo ni mazito namna gani, unaamuka na Na unafanya kazi ya Mungu.
Unakuwa kama yule mhubiri kule Europa alisema, usiponipa mji huu afadhali uniue Mungu, kwa sababu siwezi kufanya bila wewe.
Ndio. Alikuwa John Knox.
John Knox.
Ndio aliomba akasema nipe Scotland ama nikufe.
Ama nikufe. Yaani ni shauku, lazima
Yeah, shauku ambayo ni zaidi ya ugali.
lazima utafanya.
Ni zaidi ya chakula cha kawaida.
Hiyo ni muhimu sana, furaha hiyo. Alafu maono nayo inakuja namna gani?
Yes. Maono, kwa sababu mwito na uwe na ile shauku, pasipo na maono, mwelekeo. Unajua maono ndio mwelekeo, inakuonyesha unatoka hapa mpaka hapa. Na maono ni unaweza kuyapima. Unaweza jua umefikia wapi katika maono. Kwa hivyo Mungu katika maono anakuonyesha utafanya kazi wapi, utafanya na kina nani, ni kitu gani unahitaji, ni mambo gani ama hali gani unahitaji ili ukaweza kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo ni maono ni components, ni aina ya vitu ambavyo inachangia. Ukishajua unatoka hapa unaelekea kule. Kwa hivyo kwa mfano kama unajua unatoka hapa unaelekea Nakuru, utajua unahitaji nini, kama ni usafiri ni wa aina gani, kama ni wakati utaondoka saa ngapi ndio ufike kwa wakati. Kwa hivyo maono ni jambo mzito sana, especially katika utumishi wa Mungu. Na hiyo pengine wakati mwingine tunaweza zungumzia zaidi ili watumishi wajue kwamba maono sio tu kuwa na picha ya kule unakoenda, inahusisha mambo mengi katika utumishi wa Mungu.
Inahusisha mambo mengi. Kwa hivyo askofu anatuambia hivi ya kwamba ndiye mhudumu akaweza kufanikiwa katika huduma yake, anahitaji mwito, anahitaji shauku na anahitaji maono.
Maono.
Hiyo ni ya muhimu sana. Na sasa wewe ulijuaje mwito wakati unafanya kazi ya serikali?
Kitu cha kwanza ni kwamba unapata niligundua wakati nafanya kazi kuna ile tunaita inner satisfaction, yani kutosheleka katika ndani. Unapata ya kwamba ndio unapata pesa, ndio unafanya kwa mfano mimi nilikuwa mwalimu, unafundisha watoto wanapita, unafanya mambo mengi, shule inapanuka, lakini unasikia kuna utupu fulani. Kuna kitu unafanya ndio katika hali ya kawaida, lakini kuna kutosheleka kwa ndani ya kuna kitu inakosa.
Unaona kuna pengo ndani, kuna kitu ambacho kijazwa.
Yeah. Na nilipofanya hiyo uamuzi wa kuacha hiyo kazi ilikuwa ni jambo la imani sana, kwa sababu watoto wangu walikuwa wangali wachanga. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa darasa la 6. Alikuwa hata hajafanya darasa la 8. Unajua sasa lazima nijue wakati unaingia katika utumishi, watoto wanahitaji karo ya shule, nyumba, kodi ya nyumba iko pale, mambo mengine. Kwa hivyo ni jambo swala nzima la imani, lakini Mungu akikuita ukiwa na maono, pia Mungu anapeana mambo ya kukusaidia katika kazi hiyo.
Hii ni ya muhimu sana kujua. Mgeni wetu mwingine dada Abigail, umesikia kutoka kwa askofu kwamba unahitaji mwito, unahitaji shauku, unahitaji maono ili ukaweza kufanikiwa katika huduma ambayo Mungu amekupatia. Je, haya yamefanyika kwako pia ama wewe una mtazamo tofauti?
Nakubaliana na yale ambayo askofu amesema, na ni dhahiri kwamba pasipo maono taifa huangamia. Na taifa pengine nikiongea kwa azimio langu ama kazi ambayo nina shauku nayo katika kanisa ni ukuaji wa vijana, hasa vijana ambao wako kwa ile stage ya taasisi mbalimbali kati ya vyuo vikuu na pia wale ambao wako kwa colleges. Kwa nini nafikiria kikundi hiki? Kwa sababu mara mingi hawa ni vijana ambao kesho wanahitajika sasa waingie katika uchumi ama kugenerate economic activities. They are transiting to the labor market. So swali kuu kwa vijana wa kiwango hiki Na swali ambayo mimi nikiwa kijana nilikuwa inanisumbua ni nitafanya nini? Ndio umesoma, umepata taaluma ambayo umepata, lakini mara mingi wanakosa maono na wanakosa mwelekeo, yani jinsi gani wataingia katika huduma ya sasa, tuseme huduma ya kiserikali na hata huduma wa kimaisha yao, ili waweze kujimudu. So unapata pale kuna masuala ya ukosefu wa taaluma ama mtu kutojua lengo lake ni lipi hasa, au taaluma yake hiyo anayo ni skill gani anahitaji ili kufit in the market. Na unapata wakati mwingi vijana wanajiingiza kwa mambo tofauti ili kujua mambo kama haya, na nikafikiria sehemu kuu ambayo vijana wanaweza kuelekezwa ya kwamba wakimaliza masomo yao matarajio yao ya mbele ni yapi, ni kupitia kanisani. Na kanisani kuna watu wa aina mingi. Tuko na watu ambao wamehitimu katika taaluma tofauti tofauti, na hapo ndipo huwa tunakusanya vijana wapitie kitu ambacho kinaitwa career guidance from the people who are already in the career. Tunatumia pia nafasi hiyo kufanya kitu inaitwa networking, because inakuwa vigumu sana kuingia katika labor market kama hauelewi ni nani wako huko, wanafanya nini, kwa sababu wakati huu kampuni mingi hazina nafasi ya kutosha kufanya mambo na attachment, mambo na induction. So inataka watu ambao wakifika huko wanajua kile ambacho wanapaswa kufanya. Na kitu kingine ambacho tunaangalia kwa utafiti ni kwamba wengi wa vijana ambao wanaajiriwa wanakosa soft skill. Soft skill ni mambo kama honesty, mambo kama patience na mambo mengine hata presentation. Na mimi nikiangalia kama Mkristo, naona kanisa linapeana nafasi kuu kwa vijana kudevelop this soft skill, kwa sababu kama bendi yetu hapa wanapoimba wana learn the skill of presenting themselves. Na wakati tunakutana na vijana katika kongamano zetu za networking, there are those skills they are learning, and the church is also teaching them the virtue of honesty and even patience. So these are some of the skills that are required in the labor market, and I strongly believe is offered in the church.
Na tunapomalizia, ushauri gani ungewapatia vijana ambao kwenye vyuo vikuu ama kwenye hizi colleges ili wakaweze kumtumikia Mungu katika umri wao?
Kwa vijana ningependa tu kuwakumbusha kwamba ujana ni moshi, na mara mingi vijana hatukumbuki ya kwamba ni moshi. Kwa hivyo
Unaposema ujana ni moshi, unamaanisha nini?
namaanisha ujana iko na miaka ambayo inakuja kuisha. Mambo ambayo tunafanya sahii kama vijana, tukijipa miaka 10 inayokuja hatutaweza kuzifanya. And kama vijana tuna nafasi nyingi sana ya kutumia nguvu zetu, taaluma zetu na ujuzi wowote ambao tuko nayo kuhakikisha ya kwamba kesho wakati ambapo hatuko vijana, maisha yetu hayatakuwa yale ya ugumu, kwa sababu unapoendelea kuzeeka nguvu za kufanya kazi fulani zinaisha. Hata kiwango cha akili kufikiria na kukua creative pia inaenda chini. Lakini ikiwa tutatumia nafasi hii tunayopatiwa na kanisa kukua creative na kutumia skill yetu at the right place, then our tomorrow will be bright.
Asante sana dada yetu Abigail kwa ushauri huo. Askofu Julius, tunapomalizia, ushauri gani unawapa wahudumu ambao wanang'ang'ana katika huduma yao, hawajui wafanye nini, wanaona kama maono yao haijaeleweka vizuri, msukumo wao hauelekezi sawa, unawasaidia vipi?
Wahuduma wenzangu, ningependa kuwaambia ya kwamba jambo ambalo litakudumisha katika huduma ni maono. Maono itakusaidia kujua kule unakoenda. Maono itakusaidia kufanya maamuzi, kwa sababu usipokuwa na maono hujui kitu cha kuchagua. Utakula chochote kama una maono. Utaandamana na yeyote usipokuwa na maono.
Tenda popote.
Utakunywa chochote, utaenda popote.
Itakusaidia, inakupea ile tunaita kwa kizungu boundaries, mipaka, inakupea mwelekeo.
Mipaka.
Unajua kuna ukiona kama Yusufu akikataa kutenda dhambi na yule mama mke wa Potifa ama Potiferi, ni kwa sababu alikuwa na maono.
Yeah. Maono.
Akajua ya kwamba I can't make this, siwezi kufanya hii kwa sababu niko na maono, kuna mahali ninaelekea. Wakati anatupwa pale jela, anazidi kumwamini Mungu na amlaumu yeyote. Wakati wa ndugu zake hata wanakuja baadaye, yeye hana hasira na uchungu, kwa sababu imemsaidia kujua mipaka yangu iko hivi.
Kwa sababu anajua mipaka yake.
Kwa hivyo maono ni muhimu kwa muhuduma.
Asante sana.
Maono sio tu kuandika karatasi ati nataka kufanya hivi. Maono ni kujua kule unaenda. Na ni muhimu sana, inakupea mipaka na kusaidia kufanya maamuzi.
Ni jambo la muhimu sana.
Asante sana.
Askofu, unaweza tusaidia kuwaombea watazamaji wetu ya kwamba Mungu atawafanikisha kama wahudumu katika huduma zao.
Asante. Basi wacha tuamini Mungu na tuombe. Baba Mungu wetu, tunaomba kwa sababu ya watumishi ambao wameitwa katika nyanja mbalimbali katika kanisa na mwili wa Yesu Kristo. Tunajua kuna changamoto. Tunajua Bwana, watumishi wako wana mambo mazito na magumu ambayo wanakabiliana nayo. Mambo ya jamii, mambo ya familia, mambo ya huduma na mambo ya kanisa na shughuli mbalimbali. Bwana, tunaomba ukarejeshe kanisa lako, ukatuinue kama watumishi wako, ukatupe nguvu, ukatupe neema na kibali. Na haswa Bwana, tunaomba ukatufungue macho kujua ni kitu gani tumeitiwa na tutafanya kazi hiyo namna gani. Tunaomba msaada wa mbingu kwa kila mtumishi ambaye umemuita katika kazi hii. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Asante sana Askofu kwa mchango wako. Asante sana Dada Abigail kwa mchango wako. Asanteni band kwa kuwa pamoja nasi. Mtazamaji, ninaamini kwamba kipindi hiki kimekubariki na naamini kwamba maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyokuwa tena. Bwana atakufanikisha na kubariki huduma yako. Baada ya muda mfupi utasikia bendi tena ikileta nyimbo ambazo zinabariki, zinainua. Na tunapomalizia hapa, nikukumbusha kwamba kipindi hiki kitakujia tena siku na wakati kama wa leo. Wako anayekuaga ni Mchungaji Gideon Mdenyo kutoka hapa Blessed International Fellowship.